Mbinu mbalimbali kukiwemo kupanda miti kama mojawapo ya njia za kuhifadhi mazingira. Wakfu wa African Wildlife Foundation ukishirikiana na shule 137 katika kutoa elimu ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Wanafunzi 250 wa shule hizo wamehusishwa. Wito ukitolewa kwa jamii kwa jumla kushirikiana katika vita dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Wanafunzi 250 kutoka kwa shule 137 kutoka kaunti zinazopakana na mbuga ya wanyama ya Tsavo wameweza kutunukiwa kwa juhudi zao za kuendelea kushika mkono shughuli nzima ya kuweza kutunza mazingira na kuweza kuhifadhi mazingira kwa ajili ya mabadiliko ya hali ya anga. Tutakuwa tunapata baadhi ya kauli za wale ambao waliweza kuzungumza katika hafla ya kuwatunza wanafunzi hawa kutokana na juhudi zao hizo kutoka kwa shirika la African Wildlife Foundation ambayo ilikuwa shughuli ambayo imekuwa imeandaliwa hapa mjini Voi.
Blessing Shali from Kongoni Comprehensive School, Taita Taveta County.
Here in Taita Taveta, because of the work that is being done by the various organizations here, the Wildlife, the African Foundation, there is a lot that is happening in our schools in terms of corporate social responsibilities. Many fences have been done in our schools, wash facilities have been done because of conserving our environment. And we know tourism in this country is a big foreign exchange earner. And we can only manage to do that if we maintain and conserve our environment.
Tukipanda miti kwa wingi tayari tumeongeza hewa, na hivyo ndo tunaenda kubadilisha mambo ya nini, ya mvua. Na tutapokuwa na maji mengi, basi hata ardhi zetu zitakuwa na vitu vingi, hatutakuwa tunapata shida, na chakula na shibe itakuwa nyingi, hatutakuwa na huu mzozo unaitwa human wildlife conflict, haitakuweko. But because we are too much of taking than what we are giving back to Mother Nature, that's why tumeanza kupigana wenyewe kwa wenyewe.
Exciting day when we were awarding winners of the Shujaa Zone competition, where really it was an opportunity for learners from the Tsavo landscape to express their understanding of wildlife, wildlife issues, and the solutions in the landscape. What stuck with me the most is sometimes we speak of youth as these people who are not informed or need to be told what to do. But it was clear with the entries in this competition that we have an empowered group, and this is very important. Now, this project is part of the bigger engagement that the African Wildlife Foundation is doing here in Kenya, and specifically in the Tsavo landscape. We have a lot of programs in protecting conservation areas themselves, in supporting community livelihoods program, and this is really here to complement that, because we recognize that everyone in society has a role to play, including the children who actually make up majority of the population here.
Na ni baadhi ya kauli tu, wito ukiendelea kutolewa kwa jamii kwa jumla kuendelea kukumbatia mbinu mbalimbali za kuendelea kuhifadhi mazingira kwa manufaa ya baadaye. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana Julius Mariki Mwakibo kwa taarifa hiyo. Tukielekea